Chama cha ODM kimeanza kuweka mikakati ya kumnadi mgombeaji wake kwenye uchaguzi mdogo wa tarehe 27 mwezi Novemba katika wodi ya Purko katika kaunti ya Kajiado. Mwenyekiti wa chama hicho Innocent Kato anasema chama kimemteua aliyekuwa mwakilishi wodi wa zamani kwenye wodi hiyo Daniel Naikuni ili apeperushe bendera ya chungwa. Kiti hicho kimewavutia wawaniaji watatu ambao wamepewa tiketi ya moja kwa moja na vyama vyao vya ODM, UDA na hata chama cha DCP ambao watamenyana kurithi kiti hicho ambacho kiliachwa wazi baada ya kufariki kwa mwakilishi wodi wa eneo hilo.
Mikakati ya by-election ya Purko, na tumekubaliana kufanya kazi sisi wote pamoja, kuanzia governor. Governor ndio team leader, governor ndiye anaongoza hiyo by-election, na sisi wote kama coordinating committee tumesema wote tunafanya kazi pamoja.
The all party brigades, right from the national up to the grassroots, will all be there to ensure that we launch that campaign. And that is a seat that we are going to put all our efforts to ensure that we have captured it as one of our seats. And you also, as you all know, all the by-elections that we have had, right from the by-election that we had in Kajiado Central up to the one we had at Mosiro Ward, ODM has always captured those seats. And we strongly believe that with that energy and with that memory on how to plan and how to execute our plans, definitely we're also going to win that seat, the Purko Ward seat. We are going to bring it back to the party.